Kwanza habari za asubuhi ndugu zangu, si mchana. Nashukuru kwa kufika wote. Tunajua kabisa si wasanii bila nyinyi mambo yetu haiwezi kwenda, sababu sisi na media zinategemeana sana. Kwa kwanza nawashukuru sana kwa kualika na kufika hapa. Kikuwa imenitia moyo wa kuendelea kuzidi kufanya vitu vingi na vikubwa, kwa sababu naona support ipo kubwa sana. Cha kwanza kabisa, mimi nipo hapa kuzindua rasmi kabisa EP yangu ambayo inaenda kwa jina la Sweet Pen. Japokuwa tuliachia kama wiki moja nyuma, nafikiri kesho Ijumaa itakuwa inakamilika wiki, lakini sikuiachia rasmi. So nimewaita hapa kwanza, cha kwanza ni kuwataarifu kwamba naachia Sweet Pen EP, inapatikana Boomplay na itaendelea kupatikana Boomplay 2 kwa muda wa wiki mbili. Maana yake hiyo wiki ya kwanza na wiki inayokuja. So hicho ni cha kwanza, lakini pia kitu cha pili kikubwa kabisa ni challenge. Kuanzia leo ninaanzisha challenge kupitia Boomplay Challenge ambayo kuna nyimbo Sweet Pen ina nyimbo 6. Song namba 1 inaitwa Mapenzi Yanauma. Song namba 2 inaitwa Bomba Remix ambayo nimefanya na Diamond Kami. Lakini song namba 3 inaitwa By Show. Song namba 4 inaitwa Move On ambayo nimefanya na Shalala, FT Shalala. Song namba 5 inaitwa Coco. Song namba 6 hii watu wengi wanaijua, nimefanya na Mario, inaitwa Nimegonga. So mimi nitaanza na challenge ya By Show kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza imekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini pia ni nyimbo ambayo nilianzisha mimi mwenyewe challenge kabla sijatoa EP. So ni nyimbo ambayo imeenda viral sana. Nikaona nifanyie challenge ili kuconnect na mashabiki zangu, lakini pia kuwafanya watu waendelee kustream kupitia Boomplay katika hizi siku mbili, hizi wiki mbili. So mshindi wa kwanza ambaye atakayeshinda katika hii challenge ya By Show Challenge, mimi na Boomplay tutamzawadia shilingi 500,000 mshindi wa kwanza, ambaye huyu mshindi atazawadiwa 500,000 TikTok, atazawadiwa 500,000 ya Instagram na nini na Viskit. So hiyo ni 1,500,000. Kwa naweza kusema ni mchongo mzuri kwa sasa hivi kwa kuchangamkia, kwa sababu kwanza tunaelekea katika sikukuu na nini. So tumeona hii kitu tuiweke ili iwe watu wapate vile kidogo vya sikukuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama Kayumba, huu ni upendo kwa mashabiki zangu. Sio kama ninawalipa, no, siwalipi kwa sababu eti wananisupport, no, siwalipi, ila natamani kidogo waone na mimi ninaonesha, ninaona kitu ambacho wao wananisupport. So hiyo ni zawadi tu kama zawadi. Lakini pia kuna challenge ya pili ya stream, Sweet Pen stream on Boomplay. Hii mtu ambaye atakaye kuwa ana stream kwa muda mrefu, yani mara kwa mara, mara kwa mara, atakaye na stream mara kwa mara Sweet Pen EP kupitia Boomplay atazawadiwa shilingi 500,000. So yeah. So mimi na Boomplay tutamzawadia shilingi 500,000 mtu ambaye atakaye stream mara kwa mara kupitia Boomplay. So hii ni pia ni fursa nyingine. Hapo kuna zawadi mbili. Ya kwanza ya By Show Challenge, hii ya pili ya stream. Yeah, so hilo jambo la pili, lakini nafikiri ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo na la mwisho kabisa, nitafanya road show. Hii road show hivi itaanza kesho, so kesho Jumamosi.
Nitafanya road show. Hii road show maana yake ni kutembelea mashabiki zangu. So mimi ni mtoto wa mtaani na nimelelewa katika mtaa. So na ninaamini mashabiki zangu wengi sana wapo mtaani. Kwa mambo ya kustream huku kwenye mitandao, lakini kuna watu wapo mtaani wanawezekana wakawa hawajui kwamba msanii wao nimeachia EP. So ni nafasi yangu hii kubwa ambayo nataka niifanye kupitia mtaa na kuwaelewesha mtaa kama nimeachia EP na vitu kama hivyo. So nitapita katika vituo tajwa Mwananyamala sokoni, nitapita uwanja wa Fisi, nitapita Tegeta Nyuki hiyo Jumamosi, nitapita Mabibo, nitapita pia Buguruni sokoni, nitapita Vingunguti kwa Azizi Ali na Zakiem. Narudia tena, road show ya Kayumba Sweet Pain itapita Mwananyamala sokoni, itapita uwanja wa Fisi, itapita Tegeta Nyuki, Mabibo, Buguruni sokoni, Vingunguti kwa Azizi Ali na Zakiem. So vituo tajwa ambavyo vimetajwa kwa Jumamosi, muwe tayari kwa kuniona msanii wenu, lakini pia kwa kupata burudani tofauti tofauti. Kutakuwa na burudani tofauti tofauti, pia kutakuwa na zawadi tofauti tofauti kutoka Boomplay. Kwa sababu pia nitakuwa nao, so ni partnership wangu kama mnavyoona hapa. So nitakuwa nao na hili swala tutalifanya kwa pamoja. So kutakuwa na zawadi tofauti tofauti. Jina la EP yetu inaitwa Sweet Pain. Nafikiri tutakuwa tushaelewa nini maana yake, yani kama ni kitu chenye utamu na maumivu, kitu kama hivyo. So nilijaribu kutafuta kitu ambacho kitaweza kuconnect na Sweet Pain, lakini pia mimi ni mwanaume, lakini kuna watu ambao pia wanaumizwa, wanawake na vitu kama hivyo. So nilijaribu kuvaa uhusika wa mwanamke ambaye anaumizwa katika mapenzi, na ndio maana nilivaa wigi. So nilifikiria vitu vingi vya kufanya, lakini vingine ningevifanya vingekuwa vya ajabu zaidi. Vingine nilikuwa nimefikiria vingekuwa vya ajabu zaidi. So nikaona nikivaa wigi haitokuwa mbaya sana, kwa sababu hata tunaona ma stylish wengi wana na watu wa mitindo wanavaa mawigi, tunaona. So mimi sio mtu wa kwanza kuvaa wigi. Lakini pia niliona nifanye hivyo, na ndio maana hata baada ya zile clip, baada ya zile picha niliposti clip ambayo inamuonesha Kayumba ambaye hajavaa wigi na Kayumba ambaye kavaa wigi. Na Kayumba alovaa wigi alishika bango lililoandikwa pain, Kayumba asiyevaa wigi alishika bango lililoandikwa sweet. So nafikiri hapo tutakuwa tushaelewa. Nimejibu vizuri swali lako.